Simba Day imetamatika kama hivi ambavyo umeshuhudia. Simba amepata ushindi wa goli 2 huku wapinzani wao wakilala chali bila chochote kile. Niko na Gift Macha, mchambuzi kutoka Azam TV, atupe mchanyato wa kila kilichojiri kwenye tamasha hili tangia lilipoanza mpaka lilipotamatika. Mimi ni Hussein Mchomvu, usiniache. Kaka, uhali gani?
Ni salama.
Aliyotazama kwenye kideo alikuona chini pale kama field reporter. Yani umetazama tamasha tangia lilivyoanza mpaka lilipotamatika. Setup yake ilikuwaje?
Ya kwanza unawapongeza Simba kwa sababu hao ndio baba wa matamasha ya soka Tanzania. Wao ndio walianzisha miaka 14 iliyopita na wameendelea kufanya. Nadhani miaka ya mwanzo walipitia changamoto nyingi ambazo ziliwajenga na leo unawapongeza. Si kwamba wamejitahidi, ni kwamba wamefanikisha kila kitu ambacho walikuwa wamekipanga. Mimi nilikuwa chini tangu tamasha linaanza, unaona kila kitu kilikuwa kipo kwenye mstari. Ukiachana na changamoto nyingine za kawaida ambazo haziwezi kukosekana kwenye jambo lolote lililofanikiwa, unasema wao Simba walifanya vizuri. Angalia watoto, ile halaiki ya watoto, ukiangalia performance ya wasanii, tumeona Zuchu amefanya best performance. Ukiangalia mechi zile za mwanzo, mechi ya wanawake, mechi ya vijana, ukiangalia baadaye utambulisho wa wachezaji, namna ambavyo walikuwa wakifanya, namna ambavyo walikuwa wamefanya setup ya ma-MC wao, lakini tukio kubwa la mwisho la mechi yenyewe, unawapongeza performance za half time, unaona Tundaman amazing performance. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Simba wamefanikiwa pengine kuliko tamasha jingine lolote ambalo limewahi kufanyika la soka nchini.
Tukubaliane uwanja umejaa.
Sio umejaa, umefurika. Kwa sababu ukiangalia tiketi zilimalizika saa 7 mchana. Lakini ukiangalia hadi muda huu ambao tiketi zimemalizika, idadi ya watu waliokuwa nje ambao wanaingia, idadi ya watu waliokuwa ndani ya uwanja, lakini angalia ndani ya uwanja baada ya watu kumaliza kuingia, hakukuwa hata na sehemu ya kusimama, hata kwenye ngazi ukitaka kusimama hapakuwa na hiyo nafasi. Kwa hiyo unaweza ukasema uwanja, nadhani mara ya mwisho nimeona uwanja umejaa namna hii ilikuwa ni wakati tunafuzu AFCON miaka 3 iliyopita. Wakati huo tukicheza na Uganda, kulikuwa kuna atmosphere ya namna hii. Lakini leo unaweza kusema uwanja si tu ulijaa, lakini ulifurika hadi ikakosekana sehemu hata ya kusimama.
Sawa, Gift tu kabla hatujahamia uwanjani, tumalize na hili kwanza. Simba Day imetamatika leo. Majuzi ilifanyika Yanga Day kwa kutamatisha kilele cha wiki ya mwananchi. Ukikompea matamasha haya mawili direct, lipi ambalo wamefanikiwa kiasi kubwa kuliko mwenzake?
Nadhani kwa upande wa Yanga bado wana kitu cha kuendelea kujifunza kwa Simba, kwa sababu Simba walitangulia. Si kwamba Yanga wamefanya vibaya, lakini bado ni mwaka wao wa tatu, bado wana safari ya kuweza kusimama kama ambavyo Simba wamesimama hivi sasa. Kwa hiyo kwangu ukiniambia Simba wao wamefanikisha kwa asilimia kubwa kuliko ambavyo walifanikiwa Yanga kwenye siku ya wananchi. Lakini so far so good, ukiangalia Yanga ndani ya miaka hii mitatu kuna hatua ambayo wanapiga, pengine baada ya miaka miwili ijayo wanaweza wakawa wamefika kwenye kilele cha ubora ambao wamekuwa wakiutazamia.
Maingizo mapya leo yamecheza. Okwa, Okra wamecheza wengine kina Dejan, Ouattara Mohamed. Kwa wote waliocheza leo performance zao zimekuwaje na yupi ambaye amekuvutia haswa kwa namna ambavyo umewatazama?
Ya nadhani Mohamed Ouattara beki, na ndo kwangu naweza nikasema ametoa 100% performance kwa namna ambavyo amekuwa akicheza. Unaona bado kuna kidogo tu partnership haijakaa vizuri kati yake na Henock Inonga, lakini kwa maana ya uwezo binafsi unaona ana vitu vingi, timing yake, position yake, sabu zake, utulivu wa mpira mguuni, anavyosaidia kuanzisha mashambulizi, amekuwa kwenye kiwango bora. Wengine hawajapata muda mwingi sana. Ukiangalia Habibu Kyombo kipindi cha kwanza alionyesha kuna kitu anacho. Augustine Okrah ukiangalia setup ya goli la kwanza unaweza ukaona input yake, lakini pia mikimbio yake na vile ambavyo walikuwa wakifanya. Okwa Nelson Vuachia unaona bado tunahitaji kumuona, lakini unaona ana kitu. Kwa hiyo ni ngumu kuwajaji 100% kwa maana ya leo essence kubwa ilikuwa ni kujaribu kikosi, kujaribu kutambulisha wachezaji, na ndio maana mabadiliko yalikuwa mengi. Kwa hiyo timu ikibadilika sana huwezi kupata 100% ya kile ambacho unakiona, lakini so far kwa wachezaji ambao wamecheza huwezi ukasema ambaye amecheza vibaya na hajaonyesha kile ambacho walikuwa wanakitazamia mashabiki wa soka.
Tukiwa tunaangalia mchezo jukwani, wadau wengi walikuwa wanapiga kelele kuhusu Dejan kupoa pasi. Hajashika mpira, hajashika mpira. Dakika za mwisho mwisho tano za nyongeza akashika, akafanya attempt kama mbili za kukimbiza pembeni. Kwa uchache ule aliofanya Dejan kimichezo, kimacho kiuchambuzi, una mtazamaji?
Ndio nasema pale unaangalia vitu basic, anapokea mpira akiwa wapi, anakaa wapi akiwa hana mpira, Anakaa wapi mwenzio akiwa anafanya movement. Ukiangalia kwa vitu hivyo unaona kuna kitu ambacho anacho. Kuna pasi moja ambayo amepata, nadhani aka drive akampiga chenga kipa, lakini bahati mbaya mpira akawa amekwenda pembeni zaidi. Ile movement ukiangalia wakati ilikuwa inaanza, alipokuwa amekaa, pasi iliyopigwa na namna alivyoenda kuwini mpira, unaona ni is a striker, ni mtu ambaye ana hiyo quality ya kucheza kama striker. Ana uwezo gani wa kumalizia? Tusubiri tuendelee kumuona zaidi, kwa sababu leo wengi tumemuona kwa mara ya kwanza, kwa maana ya kumuona ile akicheza kwa hapa. Naamini kwa muda ambao amecheza ni ngumu kuprove 100%, lakini kwa jicho la kiuchambuzi, kwa jicho la kiufundi unaona kuna vitu vya kiufundi ambavyo anavyo, na kama timu itacheza kwa uelekeo ambao nimemuona anaweza akaonyesha kitu.
Mimi nikushukuru Gift.
Shukrani sana.
Huyo ni Gift Macha uliotoka kumtazama hapo kupa chambuzi na mwelekeo na umchanyato mzima wa kila kilichojiri tangia Simba Day imeanza mpaka imetamatika kwa siku ya leo 8 mwezi wa 8 2022. Imemalizika hivyo. Mimi ni Hussein Mchomvu, subscribe.
Majirani!